The Playlist.
Vipi?
Fresh fresh kama kawa eh? Kwanza mjomba, yani umeminya kinyamwezi yani.
Yani kama kawa. Ai, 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 ai.
Umechana jinzi.
Jinsi nimechanika.
Ah, hatari sana.
Unajua lazima onekane tofauti ya kwamba bado tuko Dar es Salaam.
Eh.
Na Dodoma tumeshaondoka kitambo, ni hatari.
Hatari sana.
Noma noma.
Alright. Mwanangu umerock kinyamwezi nini?
Yaani hatari tupu bwana.
Hatari tupu. Umekuja na award yako.
Kabisa award ninayo mkononi hapa.
Congratulations sana mwanangu.
Kuonyesha kwamba bwana, yani nashukuru sana kwamba bwana we are the best. Yes, na kwamba kwa best MC of the year. Yaani mwaka mzima bwana kutuchanganya wote.
Yeah. Ehe.
Tanzania bara na visiwani. Of course nikawa nimetisha sana sana sana.
Hatari sana. Alright, juzi wakati nakupigia simu uliniambia upo kwenye class unasoma English course.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Unanielewa bana? Sasa nikawa najiuliza maswali, mwanangu, imekuwaje tena umeingia huko? Ulishawahi kufanya comedy alafu ikatokea point kwamba like kama umetakiwa ufanye kwa Kiingereza hivi afu yai kama likawa aliko sawa, umeamua urudi class kwa ajili ya kuboresha yai lako.
Ah. Yes, mara kibao, mara kibao. Of course nilivyoalikwa last time nilikuwa Uganda, niliperform pale na nini. Kwa hivyo ikawa kuna jamaa anataka kunileta nini nifanye comedy Uganda kwa mara nyingine, kwa sababu natumia Kiingereza, inabidi tutumie Kiingereza. Lakini pia nikawa nikipata show tuseme kama Rwanda hivi, wanataka niongee Kiingereza.
Uteme yai.
Yes, nikaona bwana, pamoja na kwamba Kiswahili kimekuwa, lakini mambo mengi ya kujieleza yakae kwa Kiingereza. Kwa hiyo ikabidi niingie mzee.
Eh bana, kwa hiyo yai sasa hivi linapanda. Hem, nipe kidogo.
Yeah, yani okay, how are you?
How are you? How you doing?
Yes, yani so mimi naongea kile chenyewe yani. Yani like what I want to say, I mean going deep inside.
Like it. What I want to say inside.
Zoom! Like seeing something inside out. This is MC Pilipili Washa Washa. Oh my gosh, from Soso Dodoma. And I'm here with a boy.
You already know.
Baddest boy.
You already know, eh?
You already know,
Eh bwana, tupo live Mwenge kwa Jay Hustler Show la Kibabe The Playlist naruka hapa of course utasikia ngoma tano ambazo MC Pilipili anazikubali na mastori kibao.
huh? Kabisa.
Before tujaanza kusikia ngoma, uliacha kazi ya ualimu na ukaamua kuja kwenye comedian.
Ni kweli.
Kitu gani ambacho kilikufanya uamini wewe ni comedian bora na kule ulikuwa unalipwa, lakini ukasema acha niende kwenye sehemu ambapo naenda kufanya, hukuanza kulipwa na ukaacha kazi ambayo ulikuwa unalipwa na ukathubutu kuamua kusema kwamba mimi ni comedian bora, nataka niingie huko?
Kwanza
Yeah.
nilijitathmini nikaona kwamba bwana na uwezo mkubwa sana wa kuburudisha watu, yani kufundisha kwa kutumia kuburudisha, na nikaona na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzungumza na wanafunzi especially ama na raia kwa kupitia comedy zaidi, of course, na kuwafundisha mambo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hivyo nilipiga baadaye nikaona hichi ni kipaji changu, na nikaona bwana, unajua raha ya kipaji bwana ukifanya ukiwa kijana.
Uh-huh.
Sio unakuja kuwa mzee mpaka unakuwa mzee kama mzee Chilo ndio unagundua kipaji chako. Utakuwa uanze tokea zamani. Kwa hivyo nikasema bwana, nikiwa na miaka 30 tu nataka niwe comedian mzuri, niwe MC mzuri na nisonge. Kwa hiyo ndio nikaamua kuchukua hatua, nikatoka Dodoma nikaja Dar.
Oh yeah. Eh bana, nzuri sana hiyo.
Yes.
Nzuri sana. Wakati unafanya haya maamuzi, ulikuwa unajua kuna siku utakuja kuwa MC mkali Bongo?
Hapana, nilikuwa sijajua, ila nilikuwa napenda tu ninachokifanya, lakini nimeona kwamba ule ukali ama kuwa namba moja utakufuata wewe automatically pale ambapo wewe utakuwa unafanya kitu unachokipenda kwa ufanisi mkubwa. Unapoanza ukifanya kitu unachokipenda kwa ufanisi mkubwa, automatically utaanza kujitofautisha na watu wengine, kwa sababu itaenda beyond yani jinsi unavyotoa, na watu wataweza kunotice kwamba huyu bwana yuko tofauti. Lakini pia na washauri mbalimbali ambao nilikuwa nao kama Imani Kajula, Jerry Nanauka, MC Luvanda na wengineo, wanaweza kunisaidia kuwa MC bora.
Eh.
Kwa hivyo baadaye unaweza kufanya kitu kizuri. Watu wanaweza kutofautisha kati unafanya kitu kizuri na watu wanaolazimishia.
Oh yeah. We mwanangu, najua ni Emmanuel Mathias. Hii pilipili imekujaje hii?
Yeah.
Hili jina la pilipili limekujaje?
Pilipili jina la mboga. Pilipili bwana ni jina ambalo nilipewa na mashabiki actually, especially watu ambao walikuwa wanahudhuria show zangu. Kwa hivyo mimi nilivyohamia Dar es Salaam nilikuwa naitwa MC Manu. Of course ndio jina nilitoka nalo Dodoma.
Manu.
MC Manu, Manu au kula Arusha wanaita Manu.
Eh bana.
Kwa nikawa MC Manu handsome wa Kigogo.
Manu.
Sasa nikawa nikitoa show mzee, nikiharibu basi nikawa na msemo wangu nasema mimi ni MC Manu ama pilipili ya shughuli.
Eh bana.
Kwa nikija mzee nikiharibu watu, bwana wewe pilipili wewe mwanangu. Yaani wewe noma kama pilipili. Kwa hivyo ile Manu taratibu likaanza kufa.
Hem, nipe comedy fulani hapa. Tupo kwa Jay Hustler, come up with anything.
Okay. Bwana kwa Jay Hustler mimi napenda kwa sababu ya of course jinsi ambavyo pamekaa na vitu ambavyo vipo na nini, lakini vinanikumbusha sana nilipokuwa mtoto bwana.
Eh.
Unajua ukiwa mtoto afu Mnyamwezi. Yaani kwa Wanyamwezi jinsi ambavyo mtoto anaombwa alale.
Eh.
Yaani mzazi anaenda very calm. Like now it's time to sleep. Do you want to sleep or unataka uendelee kuangalia cartoon? Wewe kama mtoto una choose. No mommy, I want Oh my God. Wale anakwambia bwana, twende basi. Twende, no, don't worry. Bwana, mtoto anapelekwa chumbani kwake.
Taratibu.
Taratibu anachukua kitabu cha Barbie pale ama cha katuni Cinderella, anaanza kusomewa. Now this is Cinderella. Oh mommy, now I think I want to sleep. Analala taratibu.
Taratibu.
Ila sisi kwetu Swaswa, Dodoma, mama akitaka kukulaza, yaani kwanza hata usingizi mdogo ulioanza kusinzia nao. Unajua ile ameshaanza kusinzia hivi sebuleni, anakuja anapiga makofi. Pa pa pa, haya amka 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 amka. Hapo kwa nini ukiamka kutoka kusinzia, unaweza ukaanza kutoka nje. Mama haya njoo. Nenda ndani. Kwanza chumba unacholala hata hakina sura ya chumba cha mtoto. Unajua chumba cha mtoto kinatoka kina mabenteni manini. Hata chumba cha mtoto hicho hicho wameweka madumu ya maji, majembe. Hujui kama uko chumbani ama uko store. Hapo ukianza kulala akija tu haya lala lala lala. Nimesema lala. Mpaka sasa hivi hujalala. Lazima taa. Lazima taa. Haulali bado?
Kwa nguvu.
Unaomba fumba macho. Sina usingizi. Fumba macho, usingizi utakukuta. Haya, dudu hilo linakuja, dudu linakuja. Hatari, noma noma noma.
Alright, ebana, the baddest boy here, Lil Ommy, tupo live kwa Jay Hustler Mwenge, show la Kibabe the playlist naruka. Of course MC Pilipili anabonyeza ngoma tano na zikubali. Oi Pilipili, right now unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye show la Kibabe the playlist, then my story iendelee.
Okay, wa kwanza mimi nafikiri tuanze na Dogo Eskide. Yes, Dogo Eskide mbaya huyu. Mimi nimependa sana. Of course tuko nimependa Kisingeli. Ama ngoma hizi za Kisingeli bwana ambazo zimeingia. Nimependa sana nyimbo ya Dogo Eskide kwa sababu kwanza iko tofauti. Tukatoa Sholo Mwamba na ambayo tunaona namsikiliza pamoja na Manfongo, lakini bado kuna bado kwa visingeli wengine ambao wako vizuri.
Manfongo.
Kwa hiyo Eskide bwana, mimi yule mida ya kubeti nimependa sana kwa sababu watu kibao.
Mida ya kubeti.
Mazengo mwenyewe huyu. Hela yote atakayopokea hapa anaenda kubeti.
All right, mida ya kubeti right now, then narudi na MC Pilipili, you already know.
Hatari.
Yeah. You already know. Yes, back again kwenye show la Kibabe the playlist, ipo na MC Pilipili kwa Jay Hustler Mwenge. Shabonyeza mida ya kubeti, bado ngoma zingine nne. Ni ngoma gani na kwa nini? Anashare list ya ngoma tano anazikubali MC Pilipili na mastori kibao. Bana MC Pilipili, nilifanya the playlist na Diamond Platnumz.
Yes.
Na moja kati ya swali nilomuuliza, alikutana na Kevin Hart Marekani na walibadilishana nguo. I think Kevin Hart alipata nguo za WCB kutoka kwa Diamond na Diamond naye alipata nguo za Kevin Hart and stuff like that. Nilimuuliza swali Diamond, kwa nini zile nguo hakuzivaa na badala yake zile nguo ulionekana wewe umezivaa? Jibu alilojibu Diamond ni kwamba wewe uliziomba. Kwa nini uliomba nguo za Kevin Hart? Ulihisi zina baraka?
Ah, okay. Kwanza Diamond alivyokuwepo nje nilifurahi sana kuona kwamba Diamond ameonana naye. So kwa research yani nimefanya research hadi mimi mwanao. Hatari sana.
Kibabe sana. Sasa zina baraka zile nguo au ni aje ni aje?
La, bwana Kevin bwana, Kevin ni moja kati ya makomedian ambao mimi nawakubali sana of course.
Yeah.
Napozungumzia nje, mimi nje si Dave Chappelle, si nani, makomedian kibao wengine wote siwasikilizi, namsikiliza sana Kevin Hart.
Yeah.
Kwa nje na kwa hapa Afrika mzee Trevor Noah. Sasa nilivyosikia kwamba jamaa alikutana naye, yes, nilimfuata.
Oh, Trevor Noah.
Mfuata Diamond, mfuata Babu Tale kwanza, na bwana mwanangu, nilikuona kwamba mlikuwa na mshikaji nani hivi na hivi, mimi nataka.
Yeah.
Mbona nataka nipate especially ile kofia kwa sababu ile movie yake ile ambayo alikuwa ameitoa ya What Now na ile tour nilikuwa naitaka sana. Kwa nilikuwa naitaka ile kofia.
Oh yeah.
Niiweke tu ofisini pale kwamba mimi kila nikiwa naiona hivi nitakuwa napata hasira. Kwa bwana akaniambia bwana, mbona sio cap tu bwana, kuna nani alinipa. Umeona kuna kaush moja kali, nikabasi fanya mambo.
Oh yeah.
Kwa ile naipiga na kila ninavyoipiga yani najisikia tofauti.
Kuvaa mavazi ya Kevin Hart, moja kati ya comedian na wewe pia ni comedian. Kwako uliona pia, achana na kumfuata kama comedian ambaye unamkubali, ni baraka pia.
Yani baraka kubwa sana of course. Yani unaona ni kama vile wale watu ambao wanamfuata Mondi kuvaa nguo za WCB.
Bana.
Umeona, ama kama watu wanamfuata Alikiba kuwa na kofia ile ya Alikiba for real. Kwa hivyo yani kuna namna fulani na hisia ya tofauti unajisikia ukivaa.
Oh yeah, all right.
Yes.
Kevin Hart alioa, baadaye akaja akaacha, kaoa tena. Of course, pamoja na Masanja ni mmoja kati ya comedians wakali pia. Wewe ni comedian mwanangu. Research yangu inaniambia mwanangu bado haujatisha. Vipi tunapiga ubwabwa lini?
Bwana mimi nikipata demu mkali of course ambaye namfeel na namuelewa vizuri sana.
Bado hujapata? Bado upo upo kwanza?
Bado nipo, lakini bwana ambaye yuko fresh bwana, nafikiri naweza nikatisha. Unajua currently bwana, wasichana bwana they don't take us serious.
Wewe comedian jamani, you are kidding. Na baba na mimi, mbona mimi sio lover boy? Bwana nyie wasanii nyinyi. Kwa lazima at least upate labda mtu umekuwa naye muda mrefu labda au nini. Lakini na imani kwamba mwakani mwaka hautoisha.
Oh yeah.
Yes.
Kitu gani ambacho unaangalia kwa msichana mpaka kusema sasa hapa mimi inabidi nimalize?
Msichana nataka mimi kwanza awe na amemweka Mungu mbele, alafu anajituma, anafanya kazi kwa bidii, alafu aelewe kuhusiana na sanaa yangu kwamba bana MC Pilipili ni mchekeshaji. Mostly mimi ninachelewa kurudi nyumbani, mara nyingine nasafiri sana mikoani.
Yeah.
Kwa hivyo kama ataweza kuendana na hiyo, yani fresh, najitwisha vizuri sana bana, mwakani ubwabwa unapigwa.
Eh bane, mwakani.
Mwakani mimi ningependa sana mwezi wa 10 mwakani lolote linaweza likatokea.
Lakini nasikia kuna wengine wapo wa kimya kimya, kwa sababu niliwahi kuona post ya Rose Ndauka, aliwahi kupost akasema kwamba haya na buu wangu na akalala, sijui kwa nini, akakutagi MC Pilipili hapo akasema hongera mume wangu. Umeona bana, wanawake sita akasema. Hapo akasema sitaki maswali. Kwa hiyo mzee una wanawake sita. Kwa hiyo atakuwa ngapi? Eh? Unataka kuwa fela ni kulapo kuti ni?
Amna Rosie mmoja kati ya Rosie nampenda actually.
Au unampenda kabisa yani, unamzimika?
Yes, na namkubali sana yani. Hata leo asubuhi nimezungumza naye. Ni msichana ambaye ana akili afu yuko focus.
Oh yeah.
Kwa hiyo sitaki kuingia deep sana lakini ni msichana ambaye yuko makini afu yuko focus, ana kampuni yake, anainua vijana wengine. Yaani ana vitu fulani ambavyo mimi navielewa. Kwa hivyo sijui lakini mwakani itaongea.
Atakuwa ngapi huyo? Maana alisema kuna wanawake sita.
Hiyo alikuwa ananiaibisha tu.
Hatari sana eh? Hapo lakini wapo kona kona huko.
Noma. Wapi?
Kona kona huko.
Kona.
Wanafika sita.
Hamna bwana, sitafiki.
Alright, mara nyingi unapenda kunyoa way.
Yes.
Yeah, as part of my research mara nyingi unapenda kunyoa way. Na research yangu nyingine pia inaniambia hiyo ni symbol ambayo alikuwa akifanya baba wa taifa la Afrika Kusini Nelson Mandela.
Yes.
Of course yeye alikuwa anainyoa katikati, wewe unainyoa pembeni. Kwa nini unapenda sana kunyoa way?
Mimi niliweka kama identity kwanza iweze kujulikana MC Pilipili yupi yule mwenye kama kina Nicky Way hivi. Unajua unapokuwa msanii, actually unaweza ukawa msanii bila kuwa na alama yoyote, kama vile watu wanasema bwana Kiba havai heleni, Kiba hana tattoo yoyote na nini. Lakini mara nyingi ukishakuwa msanii, yani kuna kitu fulani unataka uappear different, eh. Sasa mimi nilikuwa siwezi kuweka rasta, siwezi kuweka nini au kujichola ama nini, kwa nikasema nikiweka kitu fulani hivi kinaweza kanitofautisha kidogo.
Oh yeah. Wakati unaanza UMC ulipoacha kazi ya ualimu, kazi yako ya kwanza kabisa ulilipwa kiasi gani?
Baada ya kuacha sasa ualimu nikaja huko. Kazi ya kwanza nilipwa 200,000. Hela ilikuwa 200,000 na nilifanyia nani pale Stereo Bar Kinondoni.
Stereo back in London.
Yes.
Wakati huo ndo hela nyingi unaipokea.
Yani hiyo hela nyingi sana hiyo mzee. Yani
Hatari sana. Right about now una drop mdundo gani kwenye show la Kibabe The Playlist na mastori kibao yaendelee.
hela nyingi.
You already know.
Yes, sasa hivi bwana nataka nimdondoshe Barnaba Boy Classic. Barnaba Boy Classic bwana, ile Lover Boy. Bwana ile Lover Boy bwana ni nyimbo ambayo kila mtoto mkali bwana ninavyomfuata mzee najaribu kujieleza bwana, mimi pilipili washa washa. Elewa inakuwaje bwana? No bwana, nyewe wasanii bwana mna watu wengi. Aka, yani wewe kila unapoenda, wewe ukienda Arusha utakuwa na mtu. Ukienda wapi utakuwa na mtu. Na hiyo na mimi najua nikiwa na msichana wangu amenitafuta labda mida ya saa 6 baada ya show, afa ananiambia weka imo. Aya, anza kuzunguka, njoo chooni, zunguka, njoo wapi? Sasa naambia bwana mimi sio lover boy. I'm so innocent. Oh my gosh.
Alright, washikaji wengine kibao. E bana, nakuona mwanangu right there. E bana, jamaa inabidi aje kuwapa Mark juice au sio juice moja ya kibabe mkate kiu, alafu nikishamalizana na MC Pilipili tuje tulete noma hapa, right? Tuko live kutoka Kawe, kutoka Kawe Beach, lakini leo sasa tuko live kutoka Mwenge.
Tuko live. Yes.
Yeah. Alafu mwanangu ikata kiu tembezee na washikaji pale, au sio eh?
Kabisa hiyo Mark juice.
Hiyo Mark juice moja nzito.
Hata juice nzito.
Juice.
Ni nzito mpaka inanipeleka mbali.
Yeah. E bana MC Pilipili, hivi sasa hivi nimeona uliposti clip fulani hivi kwenye akaunti yako ya Instagram at MC Pilipili upo gym.
Yes.
Clip moja ya kibabe.
Noma.
Sasa mwanangu umeanza gym ya jini aje? Plan ni nini?
Okay, nimeanza gym kwanza kwa ajili ya kukata kitambi. Lakini actually nimeona ni kitu ambacho Kevin Hart kama nilivyokuambia anakifanya as a lifestyle. Lakini nimemwangalia pia Trevor Noah mostly of the time anakifanya hivyo. Lakini nimeona wasanii wengi pia.
Wanaweka kwamba mwili ama ile morphology ama muonekano kwamba ni sehemu nyingine muhimu sana bwana, ambayo inatakiwa uipe kipaumbele. Kwa hivyo nikaamua niiweke na wasichana, of course.
Yeah.
Wasichana bwana, nikipost picha na kitambi mtu anakuja, "Jamani, I don't like that. Please, please toa." Kwa hiyo nikaona bwana, kama vipi, ngoja nianze. Kwa hiyo nimeingia Azura pale. Yes, sasa hivi niko Azura most of the time, yani asubuhi, jioni naingia napiga. Na nashukuru kwa mbali, yani kitu kimeanza kuja.
Oh yeah? Kitu kizuri, lakini inaonekana kwamba watu wengi wakienda gym kama wana impress mademu hivi. Ni kweli kwa?
Kwangu mimi nikimpress mademu nitashukuru kwa sababu kwanza mimi wasichana ndio 90% wateja wangu. Yani most of the time ndio ambao kwanza ndio followers wangu wengi, lakini pia hata kwenye show zangu ndio wanakuja wengi. Na wanaume wengi wanaokuja kwenye show zangu wanaletwa na wasichana. Like, "Baby, twende tukamwone Pilipili. I don't like that, please. Oh my gosh." Basi mwanaume anakuja faster. Kwa hiyo ukimimpress demu, wengine wote wanaunga.
Eh. Alright. Ilishawahi kutokea kwenye kazi zako za uchekeshaji, umeenda sehemu unapiga comedy, fanya maajabu yako, watu hawacheki?
Imewahi kutokea bwana.
Ilishawahi kutokea wapi? Ilikuwaje?
Bwana, tunaenda Kahama kule.
Aha.
Unajua comedy bwana, mpaka mtu aelewe kwamba sasa comedy ni nini. Na sasa sio sehemu mbalimbali watu wanajua. Of course mimi sasa hivi nimeshatisha Mwanza pale, nimetisha Geita, nimetisha Kahama, nimefanya Mbeya, nimefanya Njombe. Nimefanya Arusha pia na hapa Dar es Salaam of course nafanya Valentine Day na naenda kufanya Christmas Dodoma pale. Sasa Kahama pale unajua tulikosea venue.
Aha.
Tulifanya club. Umeona? Kwa hivyo ukifanyia club pale, unajua club mtu anakuwa amejipanga kwamba bwana mtu anaenda club pale na akifika club, Mosi akifika club pale anajua kwamba atakapoingia club atacheza mziki. Hiyo ipo kichwani yani. Sasa akiwa anatoka afa anakuja anakuta mtu anaongea, anauliza huyu anahubiri? Hahubiri, anaongea nini? Anachekesha. Anachekeshaje sasa? Kwani anaongea wakati tunataka tucheze? Kwa ile mzee unazingua mzee watu wamenyuti. Unazingua watu wamenyuti. Kwa wakati mwingine inaweza kuwa tatizo lako, wakati mwingine pengine wanaokuangalia matatizo yao ni makubwa kuliko vichekesho ulivyo navyo.
Ya kibabe sana hiyo. Situation kama hiyo uliweza kuiovercome vipi?
Inabidi sasa uanze kuchekesha vitu ambavyo unaviona, lakini pia uongeze ufate watu, uongeleshe hata mtu. Umeona? Unaweza kumwongelesha mtu labda akakuzingua. Mfano mimi kuna mshikaji mmoja alikuwa kwamba toka hapo, oya wewe ondoka. Umeona alivyoniambia hivyo, ondoka. Nikamwambia wewe brother unakunywa kiroba unakunywa nini wewe? Hapo umeingia jamu nyewe ndio mmeingia bure. Kwa hiyo hiyo miaisho inafanya watu wengine waanze kucheka.
Waanze kucheka. Oh, unatumia tukio hilo hilo kulifanya kwenye comedy.
Au unaambia kichwa chako vipi sio nini nini nini. Kabisa kabisa.
Alright. I think ni mwaka jana, mwaka huu ulikuwa unafanya mishemishe zile, unaenda like mikoani unafanya tour za comedy and stuff like that. Experience ilikuwaje?
Yes. Experience ni nzuri, of course watu wengi wanapenda. Unajua Watanzania wanapenda sana comedy, wanapenda kucheka, wanapenda kuenjoy na ndio maana ukiangalia hata Instagram zile comedy, I mean post za vichekesho watu wengi wanafuata. Kwa hivyo nilivyoenda Njombe, of course Njombe nilipata mapokezi makubwa sana. Arusha kwenyewe nilipata mapokezi makubwa sana. Mbeya nilipata mapokezi makubwa sana. Nilipata changamoto tu Kahama. Lakini Geita watu walikubali, Mwanza watu walikubali. Na nilikuwa nifanye Tanga na Dodoma. Ila naenda kufanya Dodoma Christmas hii, nitafanya show mbili ya watoto. Na ndio nitakuwa napeleka tuzo yangu pia of course Dodoma. Kwa hiyo watu wanapokea na mimi nimeamua kwa dhati kuitambulisha stand up comedy Tanzania.
Talking about kwenda Dodoma, nakumbuka last time ulienda Dodoma nyumbani, of course, ulifanya moja kati ya kitu kizuri na moja kati ya kitu kikubwa, ulitoa misaada kule kwa watu wasiojiweza and stuff like that.
Yes. Yes.
Unafikiri kwa mtu kufanya hivyo mpaka awe na hela nyingi, awe na utajiri au ni nini?
Hapana, inatakiwa awe na moyo tu. Yaani ukishakuwa na moyo, kwa sababu kutoa of course wanasema sio kile tu ambacho unacho mfukoni, lakini kitu wewe mwenyewe unavyowapenda watu wako. Mimi nasema Dar es Salaam of course, ingawa tunasema na Wazaramo, lakini watu kibao wako huku. Watu wasibweteke kujua kwamba of course ni wote ni Watanzania, lakini kila mtu kuna mkoa anatokea. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakifanya. Mimi kuna watoto ambao nawasomesha Dodoma, lakini pia kila ninaposikia labda Dodoma kuna mafuriko, naenda kutoa misaada. Hata niliposikia kuna mafuriko nilienda kutoa chakula na kusaidia baadhi ya vijiji kama vile vitatu hivi kule Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo ni uzalendo wa taifa, lakini una uzalendo wa mkoa.
Ah, kitu kizuri sana hiyo. By the time wakati unarudi ulipata ajali mbaya, of course naweza kusema ya Prado na gari yako, of course ulisurvive. Kwako hiyo ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa ina sign gani?
Kwanza mimi ni saini kwamba Mungu bado ananipenda na Mungu bado ananipa nafasi nyingine ya kuweza kuishi, kwa sababu nasafiri sana especially mchana na usiku, safari ndefu na ndogo na za kawaida, za ndege na za kawaida. Kwa hivyo mimi kupata ile ajali Kwanza ilikuwa ni alert tu kwamba Mungu anakupenda na kuna namna utakuwa ujiweke vizuri, lakini pia kutokukata tamaa. Of course mtu unajua ukishakuwa maarufu kuna vitu vingi vingi ambavyo vinakuwa vinakufuata.
Yeah.
Yes.
Alright, sasa before tuende kucheza ngoma ingine right now. Sasa hivi tunaenda kwenye maswali ya yes, no, ndio au hapana. MC Pilipili, una date na Rose Ndauka?
Sitaki kutoa maelezo.
Yes, no. Una date na Rose Ndauka?
Ah, babeki wala hii. Ikibidi inaniaisha. Ah.
Yes, no.
Yes.
Una date na Rose Ndauka?
Ehe.
Una beef na Masanja mkandamizaji?
Hamna.
Una beef na Joti?
Na hapana.
Ni kweli una wake sita?
No.
Una mtoto?
Yes.
Una watoto?
No.
Una mchumba?
Yes.
Una plani ya kuoa?
Eh, mwakani.
Ushatoa mahari?
No.
Style ya nywele umekopi kwa Idris Sultan?
No. Mi nilianza mapema sana.
Haina maelezo, yes, no.
Ah, no, no.
Style ya nywele umekopi kwa Idris Sultan?
No.
Prado unayoendesha umekopa?
No.
Suti unazovaa unaazima?
No.
Suti unazovaa unanunua?
No. Ah!
You already know, huh?
Ah! Ah! Wako sala.
We having so much fun here. So much fun here. I got you. I got you.
Ah, no, nzuri, nzuri, nzuri.
I got you. You ain't run away. All right. But all right.
Hatari sana.
Noma, noma, noma. Right about now, neno unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist?
Yes, this time bwana nataka niende nyumbani tena kwa mara nyingine tena nimlete Mangwea. Angekuwepo kipindi hichi ambapo kuna mambo ya South Africa, kuna mambo ya MTV na nini, angekuwa mbali.
Okay.
Angekuwa mbali. Lakini akisikiza Shigera Gwan na nyinginezo naona kwamba angekuwa mbali. Lakini rest in peace na kwa heshima ya Dodoma napenda hiyo dakika moja.
All right, right about now tunamsikia Albert Mangwair dakika moja and then we'll be back na MC Pilipili kwenye show la Kibabe The Playlist. Leo tupo live kutoka Mwenge kwa Jay Hustler. You already know.
Ah.
Wanyamwezi kwanza tumefika pale Masanton City.
Masanton City.
JHB Johannesburg.
Yeah.
Washikaji wa Kapoa, washikaji wa Kaminya.
Ala.
Hatari sana. Kwanza mjomba leo hatari.
Bwana leo yani kabisa.
Kwanza umenipa kikoti fulani hivi cha kibabe. Jeans moja black imechanwa.
Yani cha kubana bana. Sio unaelewa eh.
Umeona mguu fulani hivyo gold black nini, vest moja nyeusi ya kinyama sana.
Noma noma noma. Ai ai ai.
Of course the baddest boy pia nimerock and of course dressed by Jay Hustler.
Ai ai.
Au sio eh?
Yani unajua ndio kwa je hasa vitu vinateleza chini.
Eh.
Yaani unajua unacheza vile. Sio geuka Michael Jackson ghafla yani. Hatari sana.
Unaweza hatari sana.
Bwana, hichi ndio kipindi cha hatari, the baddest boy, the baddest boy.
You already know the playlist that goes on.
Kwa Kiswahili inaenda chini ama it's going down. Je, Hustler Mwenge. Ah.
Tupo live.
Bwana wewe.
Yeah. Eh bana, MC Pilipili nataka kufahamu uliyafanya yale maamuzi ya kuacha kazi ya ualimu, ukaamua kuja kwenye upande wa uchekeshaji, kuwa comedian.
Yeah.
Mama yako ile first time amesikia maamuzi ya kuacha kazi ya ualimu ambayo ulikuwa unalipwa kuja kwenye fani ya uchekeshaji comedian, reaction yake ilikuwaje at first time?
Ah. Oh, okay. Unajua mimi on that time wakati nafanya yale maamuzi, kwanza wadogo zangu walikuwa wanasoma, lakini pia nyumbani pia nilikuwa nategemewa, alafu babangu mimi alifariki mwaka 2009. Kwa hivyo mimi nilikuwa nategemewa sana nyumbani, lakini niliamua ni lazima ili niweze kutoa msaada vizuri, ni lazima niweze kuchukua maamuzi kwanza ya kujitenga karibu pembeni ya familia. Lakini pia ni unajua kila maamuzi unayofanya yanaweza yakashusha kipato unachopokea sasa ama yakaongeza kipato unachopokea. Kwa hivyo lazima ujilipue uweze kuchukua hatua.
Oh yeah.
Kwa hivyo niliamua ni wacha nijitoe sadaka. Kwa mama hakukubali, hakupenda kwa sababu hajazoea riski, amezoea kawaida. Kwamba bwana, wacha hata kama tunapata kidogo basi tupate hicho hicho hata siku zote kuliko kufanya riski afu usipate kabisa.
Oh yeah.
Kwa alikuwa na uoga, lakini this time mama yuko yes, I'm very very proud.
So proud of you.
Most of the time anakuja Dar es Salaam anatulia pale home pale Mbezi Beach.
Mbezi Beach, upepo unapovuma, Prado moja nje ya kinyama, TV flat screen inchi 60, DSTV HD.
Hatari, unajua kabisa. Yaani ukiambiwa, yani nakwambia hivi, town yenyewe mama anaenda Mlimani City kununua vocha tu afa anarudi nyumbani. Unajua kuna tofauti sana ya mzazi akija akifikia kwa mtoto aliyoko Mbezi na akija akafikia Gongo la Mboto. Unajua Gongo la Mboto kule hata ukisema naomba nikatembee beach, mnataka mjikabidhi mikononi mwa Mungu, mfunge safari, muoge, mvae. Mimi mama anaweza akaenda beach bila taarifa. Yaani akiwa anatembea tembea ghafla bahari hapa.
Hii hapa.
Si Mbezi ya chini kule.
Upepo unapovuma.
Ala.
Unajua sio unang'ang'ania pale unapanda kwa Jay Hustler pale unachukua daladala unajifanya unakaa Mbezi Beach, kumbe unashuka tena unachukua za Goba. Ah, tafadhali bwana. Mambo gani? Kama unaenda Goba tafadhali tumia Mbezi ya foleni. Tunapata foleni kubwa ya watu wanaoenda Goba njia hii, tafadhali.
Oh yeah.
Naomba tunaoenda Mbezi Beach tuachiwe. You already know that.
You already know, eh?
Bwana fresh ya so yes.
Hatari sana. Eh bana, big up kwanza kwa kuanzisha MC Pilipili event, moja kati ya kampuni ambayo pia inasimamia event zako wewe mwenyewe, unaona kwenda kwenye event mbalimbali kama harusi, birthday za watu na stuff like that, na ni moja kati ya step kubwa, unanielewa?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ilikuja ili swala la ma MC kulipa kodi, wewe ulilichukuliaje? Na unalipa kodi, una TIN number?
Ah, lile bwana linieyusha lile mwanzoni lile. Unajua niko kwenye show moja ya TV nini mbwembwe nyingi. Nikataja nalipo shilingi ngapi, nalipwa nini nini nikatoka. Mzee natoka tu nasikia simu tena. Mama alo, sasa TRA Lumumba hapa. Tunaongea na MC Pilipili, ofisi yako iko wapi? Ngamba baba sikusikii. Sikusikii. Tunauliza hivi kodi inakuwaje? Na baba sikupa, kuna mawimbi.
Apande juu ya mti au pande kwenye gari letu lenye antena ndefu lenye mnara.
Panda juu ya mti. Inapokuwa inapeleka taratibu. Bwana itoka mimi nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kuweza kupigiwa. Kwa hivyo baadaye nilienda kusajili of course kampuni kama kwa jina la Pilipili Events, yani niko fresh na ofisi yangu iko Msasani.
Oh yeah. So una TIN number? Oh yeah.
Na ninapozungumzia ofisi, nazungumzia ofisi kabisa, yani iko ala.
Proper.
Yani ni kama hapa kwa Jay Hustler. Ofisi nakwambia hivi, mlango wa vioo umeandikwa push sukuma.
Wenye mwezi wanapoa.
Sio unanielewa? Unajua ifike mahali sio ofisini tena mnauza vocha. Sijui huko ofisini tunabani CD. Ah ah. Yuko nakwambia hivi mtoto yuko ndani ametulia, ana wigi ya maana.
Softy. Oh yeah.
Ama yes, ofisi kwa yuko ametulia Pilipili Events. So sasa hivi tunaongeza of course kampuni zingine, ama nafungua duka la suti kwa ajili ya suti of course ambazo unazipiga, lakini nafungua pia Chili Point kwa ajili ya chakula. Of course tunafanya Dodoma pamoja na Dar, tunafanya launching hivi karibuni.
Oh yeah. I like that Chili Point, sehemu ambapo washikaji watapiga misosi.
Yes, Chili Point. Yes.
And I like that. Na pia kuhusiana na duka la suti.
Na yes, yes.
Uliniana ndani ya duka la suti.
Na ni suti, sio tena suti tena kuna suti na tenite. Hapana. Suti tu zimekaa pale zimenyoka.
Ni suti.
Naam, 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 naam.
Hatari sana. Alright, ebana, the baddest boy right here. Ebana, nipo na MC Pilipili live kwa Jay Hustler Mwenge, tupo live. And of course kishabonyeza ngoma tatu, alright? Bado ngoma mbili.
Yeah. Yes.
Sasa hivi unaenda unabonyeza mdundo gani then my story iendelee.
Bwana, sasa hivi moja kwa moja nataka niende mpaka sasa, sijui niende Madale ama niende South Africa.
The Playlist na MC Pilipili inaendelea part 2. Subscribe channel hii LilOmmyTV.
The Playlist ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 Times FM na Lil Ommy. Karibu kwenye show kubwa ya weekend. It's all about music.